Waheshimiwa madiwani wenzangu, kutoka mwaka 2016 kuja sasa kumekuwa na pengo la mawasiliano na pengo la utendaji wa kazi kati ya baraza la madiwani na taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinahudumia wananchi, na sisi waheshimiwa madiwani tunawakilisha wananchi. Unafahamu kuna taasisi kama hapa Songea, SOWASA, na taasisi TARURA, TANESCO na taasisi nyingine ambazo ni muhimu sana kwa wananchi. Wanafanya mambo mazuri, lakini hakuna mawasiliano na muunganiko kati yao na baraza la madiwani. Hatari yake, wanaweza wakaamua kutekeleza mradi ambapo sisi hatuoni kama kuna umuhimu kwa wakati huu, sababu sisi ndo tunawakilisha mawazo ya wananchi. Sasa kwenye hili ni kuombe mstahiki meya, mwenyekiti wa baraza letu, kupitia kwa mkurugenzi, tuwasiliane na mamlaka zote zilizoko ndani ya manispaa yetu ili baraza hili ndio linapata taarifa katika kila kikao, taarifa za mipango na maendeleo ya utekelezaji wa mipango hiyo, kwa sababu unaweza ukajikuta kata moja inasahaulika kabisa na kata nyingine inapata kila kitu, kwa sababu wao hawajui mahitaji tulionayo. Hili tukilifanya tutakwenda vizuri katika harakati za kuifanya Songea kuwa jiji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mstahiki Meya, tunakwenda ukingoni kwa muda wa miaka 5 ambayo tuliazimwa na wananchi, na kama mabaraza mawili matatu tutakuwa tumefika mwisho. Mwaka jana mwezi Julai nilikuwa hapa, niliwakumbusha waheshimiwa madiwani kwamba kuanzia mwaka jana Julai hakuna tarehe zitakazojirudia, hakuna mwezi utakaojirudia. Sasa hivi watendaji wale wamekaa kule, kuna wengine wameshika notebook pale, wanasema Hussein anaondoka lini, Kondo anaondoka lini, Galima nayo anaondoka lini, maana siku zetu zimefika mwisho. Mimi niwaambie waheshimiwa madiwani, uwezo wa sisi wote kurudi upo, kwa sababu tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivi ni nani kwenye kata yake ambaye hajatekeleza ilani? Kwa taarifa, kila kata miradi imetekelezwa. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana, nyingi sana, na miradi imetekelezwa vizuri. Tuna kila sababu ya kuweza kuinadi ilani na utekelezaji wake ili tuweze kurudi katika kipindi kingine kitakachoanza Oktoba 2025. Kwa hiyo tuombeane heri ili kila mmoja aweze kurudi kwenye nafasi yake. Rai yangu tu kwenye nafasi yangu ya ubunge msiniguse. Mjue nipo na bado naitaka. Atakayenigusa ugomvi wake sio mdogo, ama yeye ama mimi. Kwa sababu mimi sijafikiria kugombea udiwani na nyinyi msifikirie kutaka ubunge. Kila mmoja acheze kwenye eneo lake.
Hayo maji marefu hawezi kufikia huko.
Mstahiki Meya, baraza hili limepata heshima kubwa ambayo hatuwezi kwenda pasipo kuitambua hiyo heshima na kuitolea jawabu.
Baraza hili linapata heshima sasa ya kutoa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi anatokana na baraza hili. Amekaa kwenye baraza hili miaka 10. Ni sehemu ya sisi wote. Tumeona maamuzi ya mkutano mkuu ambayo amemteua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, Dr. Balozi Emmanuel John Nchimbi kuwa mgombea mwenza na hatimaye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar. Sisi kama baraza hatuwezi kufumba macho, hatuwezi kuziba masikio, hatuwezi kufumba midomo yetu ati kwamba hatujui heshima hiyo ambayo tumepewa. Ni heshima kubwa. Kila baraza lingetamani kutoa mmoja kati ya viongozi wale wa juu. Sisi tumepata heshima hiyo Wanasongea. Kwa nikuombe Mheshimiwa Mstahiki Meya, kaja kama nimechelewa, lakini hilo ni jambo la sisi kujivunia. Na ikikupendeza mstahiki, basi unaweza kuwaita madiwani wakala nyama choma na mvinyo kidogo katika kujipongeza kwenye hilo. Naona Mheshimiwa Yobo amepiga makofi sana kwa sababu yeye alipata heshima hiyo wakati huo kufanya kazi na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Madiwani wengine wote tuna historia, lakini hatukupata heshima hiyo. Mstahiki Meya, Mwenyekiti, nimpongeze sana mkurugenzi wetu Wakili Msomi kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kuhakikisha manispaa inakwenda kwenye mstari mnyofu. Tuombe mkurugenzi, ndoto yetu sisi Wanasongea ni Songea kuwa jiji, na kuweza kufanikisha ndoto hiyo sio mwingine ni wewe ambaye tumekukabidhi usukani uongoze jahazi la utendaji katika manispaa yetu. Naamini kupitia wewe na watendaji wengine tutafanikisha ndoto hii ya Songea kuwa jiji. Baada ya kusema hayo, Mstahiki Meya, Mheshimiwa madiwani wenzangu, niwashukuruni sana kwa fursa hii. Tuendelee kukamilisha utekelezaji wa ilani katika dakika hizi za mwisho, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tuweze kurudi kwenye.